Yose yazapfukamira Imana. Oh, yazapfukamira Imana. Oh, yazapfukamira Imana. Abagabo bagapfukamira Imana. Abagabo bagapfukamira Imana. Imisore igapfukamira Imana. Abagabo bagapfukamira Imana. Inkumi zigapfukamira Imana. Oh, yazapfukamira Imana. Yazapfukamira Imana.
Mungu mwenye upendo, wewe ndiye baba yetu. Tunakushukuru tena kwa siku ya leo ambayo naruhusu tukusanyike tena hivi kwa ajili ya jina lako. Tunakutanguliza kwenye ibada hii kama vile maandiko yanasema, watakaojenga usipojenga pamoja nao wamejenga katika bure. Wanaopanga wasipopanga pamoja na wewe, mapangilizi yao yote ni bure, kwa sababu wewe ndiye Alfa tena Omega. Tunataka ibada hii Bwana ukubali kutembea pamoja nasi katika vipindi vyote. Itika Baba yetu, sisi watoto wako tunakuhitaji. Utuongoze kwa akili na hekima na upendo wako uwe katikati ya mkusanyiko, ili kila aliyeingia siku ya leo Baba yetu aone mkono wako, aone uwepo wako, asikie kutembelewa na wewe Bwana wa majeshi. Maana hakuna aliyeacha nyumba yake hapa na kukuja kutazama mwengine. Hakuna aliyeacha kazi leo ili aje afanye avantire hapa, lakini wote wanakuja kwa nia moja Bwana, ili wakuone, ili waombe mbele yako na mahitaji yao wailete kwako. Tunakuomba Bwana utembee katika maandiko yako, maana ulisema mahali wawili watatu wanakusanyika na wewe uko katikati yao. Baba, itika asubuhi ya leo katika mkusanyiko wetu, uonekane na kujibia. Wagonjwa uwaponye, wafungwa wafunguliwe, waliolala waamushe, waliolegea watie nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu uko mwema, wote wanaweza tupilia, hata mwanamke kutupa mtoto mwenyeko na nyonyesha, lakini wanatuaidia hauwezi kutusahau Baba, wala kututupilia. Tunakuomba Mwamba utuitike tena, nyimbo zetu zikubali, maneno ya maabudu na sifa Baba uikubali, maana yote tutafanya hapa ni kwa ajili ya utukufu yako. Wewe ni Mungu mwema. Tunaombea hata wale ambao wangali barabarani, Baba uwalinde, Baba uwaongoze katika usalama wako, waingie na tushiriki pamoja, tusherekee siku ya leo ya neema na baraka ambao tunapatiliwa na wewe. Wakati wengine wako mahospitali, wengine wako mumamorge, wengine wako wanahangaika mumabare, wengine wamefungwa na makazi, lakini sisi tunajaliwa neema ya kukuya hapa. Tunaomba Bwana waneemishe watu wako na kuwalinda na amani na kuwaongoza wafike kwenye mkusanyiko wa siku ya leo, ili tukuabudu pamoja na yote takuwa mzuri. Kwa jina la Yesu Kristo tunaombea vipindi vyote, yule ambaye atashimama kwa kuongoza ibada, Bwana umtumie kwa hekima na akili. Nyimbo watumie watu wako waimbe katika jina la Yesu. Tunaomba pia hata atakayeleta neno, Bwana wote sisi ututumie katika jina la Yesu Kristo tunakuomba, amen.
Amen, amen. Tutaenda kuimba katika nyimbo zetu za wokovu.
Turagenda kuririmba mu ndirimbo zacu zo muri wokovu.
Tutaimba namba 9.
Turaririmba inamba y'icenda.
Uwe
Huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako.
napa nina
Ninakupenda Bwana Yesu, wanisikia niombapo, wanipa jibu la maombi, napata yote kwako.
wani wani uli
Uliyoyaahidi
na
napata kwa imani,
uwe
huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako.
uli
Uliyoyaahidi
ye Bwana wangu na
napata kwa imani,
uwe.
huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako.
Tunaenda kusoma Zaburi 85
Turasoma Zaburi 85.
na utakuwa ukijiandaa kushuka mbele za Bwana kuomboleza
Nawe uza kuba uhaye witegura kwicisha bugufi gusaba imbabazi
na kumulilia tena Mungu aweze kuturehemu na kututakasa ili tukubaliwe tena machoni pake katika mchana wa leo, na ibada yetu ya leo ikubaliwe na Bwana.
no kurira imbere y'Imana, Imana itugirire kugira twongere kwemerwa imbere y'amaso yayo, kandi na service yacu ize kwemerwa imbere y'Imana.
Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Turasoma umurongo wa mbere gushika ku 8.
Bwana, umependelea nchi yako, umerudisha mafungo ya Yakobo. Umesamehe uovu wa watu wako, umefunika dhambi zao zote. Umeondoa hasira yako yote, umejigeuza mbali na ukali wa hasira yako. Ugeuke kwetu, e Mungu wa wokovu wetu. Komeshe uchungu wako kwetu. Utatukasirikia hata milele? Utadumisha ghadhabu yako kizazi kwa kizazi? Hatutatia nguvu tena. Watu wako wanafurahia ndani yako. Utuonyeshe rehema yako, e Bwana, na utukubalie wokovu wako. Nitasikia Mungu Bwana atakayosema. Amen.
Amen.
Bwana, tumejongea tena mbele zako. Tazama taifa hili linayainua macho yao kwako, maana matumaini yetu ni kwako. Hatuna Mungu mwingine tunayemwabudu, hatuna Mungu mwingine tunayemtumainia. Ni wewe pekee uliye Mungu wetu, uliye Alfa tena uliye Omega, mwanzo tena mwisho. Ni wewe pekee unayesamehe dhambi za wanadamu. Kwako kuna rehema, kwako kuna kusamehewa, kwako kuna kuondolewa dhambi, kwako kuna kutakaswa. Ndio maana tunashuka, tunaomboleza tena tunalia. Tumekubali ya kwamba sisi ni dhaifu na sisi ni wenye dhambi. Hata kwa dakika moja hatustahili Bwana kuyainua macho yetu kwako. Pasipo neema, rehema na huruma, ni nani yule mwanadamu angelisimama katika madhabahu yako siku ya leo? Ndio maana tena tunashuka, tunaomboleza, tunalia, tunaomba Bwana uturehemu, utusamehe kwa wingi wa neema
Haukutenda dhambi na hautatenda dhambi, bali wewe ni mwingi wa rehema kwa wote wanaopiga magoti mbele zako, kwa wote wanaokukimbilia, kwa wote wanaonyenyekea mbele zako.
na wingi wa rehema zako. Utusafishe na kutuosha kwa damu yako takatifu, ili tukubaliwe tena machoni pako mnapo siku ya leo, ili maombi na dua zetu zikubaliwe mbele zako, ili ibada yetu ya leo ikubaliwe mbele zako.
Mungu mtakatifu, Mungu
Ni mengi tunayoyapitia katika maisha yetu.
karibu Baba Tawala, mkutano wetu wa leo ukubaliwe na wewe,
Wengine tunachukuliwa na Na kiburi, wengine tunachukuliwa na majivuno, wengine tunachukuliwa na upungufu wa kufanya mapenzi yako, wengine tunachukuliwa na tamaa chafu, wengine tunanena kwa ila maneno yasiyokupendeza, tunakuwa wenye kuhukumu ndani ya mioyo yetu. Bwana utuhurumie. Mara mingi tunatembea na hasira, mara mingi tunakosa upendo. Bwana utuhurumie kwa wingi wa neema na wingi wa rehema zako. Tumekukimbilia wewe unayejaa wingi wa neema na wingi wa rehema. Mwenyewe ukasema katika kitabu cha Isaya 4 ya kwamba hata dhambi zenu zingaliweza kuwa nyekundu kama bendera, mimi Mungu nitazigeuza, zama zitakuwa kama theluji. Ndio maana tunashuka, ndio maana tunaomboleza tukiomba Bwana uturehemu. Ulirehemu kanisa lako lote kwa ujumla. Rehemu wale wote wameweka mguu wao mahali hapa. Rehemu wale wote ambao wangali nyuma. Rehemu wale wote ambao wameshindwa kufika kanisani, maana nao ni wana wa Ibrahimu, nao ni vyombo vidhaifu. Bwana uwarehemu. Huruma zako Bwana zizirike kwetu sote kwa ujumla, usipungukie hata mmoja miongoni mwetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa rehema zako, asante kwa upendo wako wa ajabu, asante kwa damu yako ya thamani inayotakasa, inayoosha na inayoondoa dhambi za mwanadamu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maana ni kwa hiyo Bwana ulitundikwa msalabani, ili kwa damu yako tupate kusafishwa, ili kwa damu yako tupate kuoshwa. Tunaalika damu hiyo Bwana itutakase tena, ituoshe, itusafishe na kila hatia yote ya dhambi, ili tuweze kukubaliwa machoni pako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kazi yote tutakayoifanya siku ya leo ikurudishie sifa, ikurudishie heshima, ikurudishie utukufu, maana ni wewe pekee unayestahili sifa na heshima zote. Asante maana uko pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Tunafikia tena kipindi kizuri.
Tweze mwanya mwiza.
Acha tualike waimbishaji wetu watuburudishe katika nyimbo mbili.
Reka duhe kaze abaririmbyi bacu baduhe indirimbo
Nyimbo ya Kirundi ya 144. Uburyo Yesu ankunda urantangaza rwose, ubuntu yangiriye nibwo bubimenyesha.
Wokovu turagenda 305.
Sifa na sifa ninakupa Yesu, kweli nimwimbie Mungu. Sifa na sifa ninakupa Yesu, kweli nimwimbie Mungu. Sifa, sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Sifa, sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Maombi yangu Bwana yakufikie, Ee Mungu wa heri yangu. Maombi yangu Bwana yakufikie, Ee Mungu wa heri yangu. Sifa, sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Sifa, sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Sitaki kuomba omba kama ndege, kulialia porini. Sitaki kuomba omba kama ndege, kulialia porini. Sifa na sifa kwa Yesu. Sifa, sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Na sasa roho yangu inasimama, kweli nimwimbie Mungu. Na sasa roho yangu inasimama, kweli nimwimbie Mungu. Sifa, sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Sifa, sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Na watakatifu wanasimama, wanamwimbia Mwokozi. Na watakatifu wanasimama, wanamwimbia Mwokozi. Sifa, sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Sifa, sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Tunahuzunika wandugu wetu, wako kwa giza ya dhambi. Tunahuzunika wandugu wetu, wako kwa giza ya dhambi. Sifa, sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Sifa, sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Sifa, sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Sifa, sifa, sifa na sifa kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Furaha iko.
Iko.
Kama furaha iko, pepea Bwana.
Nimba umunezero uriho.
Haleluya.
Amen.
Tunafika tena kipindi kizuri.
Tugeze mu mwanya mwiza
Naomba nikukaribisha wageni wetu.
wo kwakira abashyitsi bacu.
Na mgeni yule ambaye ni mara ya kwanza anakusanyika pamoja nasi
Umushyitsi ujya ari urwa mbere akorana natwe, turamuha akazi ahaguruke tumwakire.
atasimama tumkaribishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona sote ni wenyeji wa nyumbani.
Ndabona twese turabasangwa bo muhira,
Ila nimemwona mama yetu.
Sifu Mungu na kumwabudu.
Muri aka kanya tugomba duhimbaze Imana.
Lakini kama naona katikati yenu mna kama baridi, mna kama sijui nini.
Ariko muri hagati yacu nk'uko hari imbeho
Haleluya.
Amen.
Wawili ama watatu wanatosha tu.
Babiri cyangwa batatu barakwiye.
Na Mungu anajitukuza na kufanya kazi yake.
Kandi Imana igaca ihaguruke.
Bado tuko kundi kubwa.
Turi ikundi nini.
Tusimame tumwabudu Yesu.
Duhaguruke duhimbaze Yesu wacu. Uko wapi rafiki? Uko mwoni mwa simba rafiki? Mimi hapa, mimi hapa, ninalindwa na Bwana Danieli. Uko wapi? Uko wapi kanisa? Uko ndani mwa simba rafiki? Mimi hapa, mimi hapa, ninalindwa na Bwana Danieli. Mimi hapa, mimi hapa, ninalindwa na Bwana Danieli. Mimi hapa, mimi hapa, ninalindwa na Bwana Danieli. Oh, mimi hapa, mimi hapa, ninalindwa na Bwana Danieli. Oh, mimi hapa, mimi hapa. Uko wapi? Uko wapi Danieli? Uko mwani mwa simba Danieli, mimi hapa, mimi bado mzima, ninalindwa na Bwana. Oh, mimi hapa, mimi hapa, ninalindwa na Bwana. Oh, mimi hapa, mimi hapa. Kama Roho wa Bwana yumo ndani yangu mimi, nitaimba kama Daudi, kama Roho yumo ndani yangu, nitaimba kama kweli, nitaimba, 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 nitaimba kama Daudi, nitaimba, nitaimba, nitaimba kama Daudi. Kama Roho wa Bwana yumo ndani yangu, nitacheza kama Daudi, kama Roho. Kama Roho wa Bwana yumo ndani yangu, nitacheza kama Daudi, kama Roho. Kweli nitacheza, nitacheza, nitacheza. Oh, nitacheza, nitacheza, nitacheza. Oh, kweli nitasifu, nitasifu, nitasifu. Oh, nitasifu, nitasifu, nitasifu. Oh, nitaimba, nitaimba, nitaimba. Oh, kweli nitacheza, nitacheza, nitacheza. Magonjwa ntaona, pole kwa miambo, magonjwa.
Mana wewe zapfukamira Imana, mbingu n'isi zapfukamira Imana. Oh, yazapfukamira Imana. Oh, yazapfukamira Imana. Oh, yazapfukamira Imana. Hey, yazapfukamira Imana. Amavi yose yazapfukamira Imana.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, acha taifa lako lifunguliwe, acha taifa lako liwekwe huru kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Wako alienda kwa Injili, tunamwombea Mungu, mkono wako uwe pamoja naye katika jina la Yesu. Baba, tunaleta mahitaji ya amani, mahitaji ya amani, amani ndani ya familia, amani ndani ya nchi za Kongo, Afrika.
Wanao
Baba, tunaombea hata uchaguzi wa nchi hii katika jina la Yesu.
vyote vinavyoinukia kusoma kwa watoto wetu vyote vishindwe, vita vyote vinavyoinukia kwenye shule vishindwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Umesema tutakapokusanyika tukuletee mahitaji yetu yote katika jina la Yesu. Haleluya. Baba, tunaleta ibada yetu ya siku ya leo, tunaomba endelee kuonekana, onekana kwa nyimbo, onekana kwa matoleo, onekana kwa neno lako. Fungua waliofungwa, fungua waliofungwa, fungua waliofungwa, fungua waliofungwa, fungua waliofungwa, waliofungwa kesere, waliofungwa kesere wafunguliwe, walio wagonjwa, walio wagonjwa, walio wagonjwa wapate uponyaji kwa jina la Yesu.
Wanaotatizwa na macho wafunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Fungua, fungua, fungua. Baba, tukutumikie Baba, tukiwa wazima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana,
Tunaleta familia ambazo hazikuweza kuhudhuria sababu ya magonjwa, tunawaleta mbele zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uko Mungu, uko Baba, uko Jehova, unatupenda Mfalme. Tunaleta ibada yetu ya leo. Acha aliyekuja amejikatalia, aliyekuja na huzuni atoke na furaha kwa jina la Yesu. Aliyekuja na mateso aone ufungulifu wako kwa jina la Yesu. Haleluya! Uko Mungu, uko Baba, uko Jehova. Baba, tunainua, Baba, tunainua mkutano wetu, tunaomba uamsho wako, tembea kwa kila mmoja kwa jina la Yesu. Tunaomba uamsho ulimwengu mzima, tunaomba uamsho ulimwengu mzima. Ona watu wanarudi nyuma kisirisiri, lakini wewe unaiona mbali. Baba, tembea, gusa kila mmoja aliyerudi kisiri.
kwa jina la Yesu.
Baba, amke tena, uamsho wako ulimwengu mzima. Haleluya! Asante Yesu, asante Mfalme. Tunakuonyesha wasafiri walio mbali, walio karibu, Baba, wanaotembea kwa ndege, wanaotembea kwa magari, usafiri wa kila aina, tunaomba ulinzi wako. Hata ndugu zetu waliosafiri tunawaombea Mungu, watakaporudi warudi kwa amani. Asante Yesu. Karibu Baba, uwe pamoja nasi. Mkutano wetu tunaweka mikononi mwako kuanza mpaka utakapomaliza. Kiongozi hawezi, mhubiri hawezi, waimbaji hawawezi, hata kanisa hatuwezi bila uvuvio wa Roho wako Mtakatifu. Tutachoka, tutachoka, lakini tunaomba uvuvio wa Roho wako Mtakatifu kwa kila umoja katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa kuwa neno lako ama injili yako ya leo itatutoa nafasi na kutuhamisha nafasi katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Acha kanisa ikoe, acha kanisa ikoe, acha kanisa ikoe, acha kanisa ikoe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sio kubaki kwa level ile, bali Mungu fanya kazi yako ndani ya huduma yako. Tunakaribisha Roho Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wapate kutawala mkutano wetu. Mtoto mdogo aone mkono wako, baba aone mkono wako, Baba watumishi wako tuone mkono wako, wamama kwa wababa, vijana kwa wasichana tuone mkono wako. Tawala kwanza sasa hadi tutakapomaliza ibada. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini utatenda zaidi ya maombi yetu. Amen.
Baba wetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamee makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wanaotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
amen, haleluya.
Haleluya.